Mtazamaji, Safaricom leo imevunja ukimya na ujumbe muhimu kwa raia wote wa Kenya wanaoishi maeneo mashuhuri ya ndani na kikanda kuhusu mkopo wa Hustler Fund. Ikihutubia kupitia akaunti yake rasmi ya ukurasa wa Twitter leo ambapo ni tarehe 19 Januari mwaka wa 2023, Safaricom imetangaza kwamba raia wa Kenya sasa wanaweza kupata mkopo wa Hustler Fund wakiwa katika starehe ya makochi yao kwa kutumia programu ya M-Pesa tu. Ikitoa muhtasari wa habari ama utaratibu ulioanzishwa wa kufuata katika safari ya ajabu ya kupata mkopo wa Hustler Fund kwa kutumia programu ama application ya M-Pesa, Safaricom imetaja upakuaji wa programu hiyo kutoka Google Play Store kama ufunguo wa kuingia, kisha kubofya kichupo cha Grow na hatimaye kuchagua Hustler Fund kama njia ya kwenda. Ni vyema kutambua kwamba njia nyingine ya kupata mikopo ya Hustler Fund ni kwa kupiga star 254# kwenye simu yako na ujumbe unaosoma nikinukuu, "Karibu kwenye Hustler Fund," kama unavyotazama kwenye skrini yako. Utatokea kwenye skrini yako kama inavyoonyeshwa hapo chini. Ni muhimu kutambua kwamba serikali ya Kenya ilianzisha mfumo wa Hustler Fund katika hatua ya kujitolea iliyoimarishwa ili kuwawezesha Wakenya wanaoishi maeneo mbalimbali ili kukuza biashara zao na pia kuwaepusha na kupanda kwa gharama za maisha. Nikiweza kurejelea maneno walioweza kuyapakia mtandao wa Safaricom kupitia akaunti zao rasmi za kijamii za Twitter, nikinukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako, waliandika na kusema, "Grow hustle yako, get a Hustler Fund loan on M-Pesa app, download the M-Pesa app, click on the Grow tab and select Hustler Fund." Je, una maoni gani kuhusu mbinu mpya iliyoanzishwa ya kupata mkopo wa Hustler Fund? Tafadhali shiriki mawazo yako na maoni yako na hisia na sisi kwenye sehemu iliyoko chini ya video hii ya maoni ili tu uweze kushare nasi maoni yako.